Yenu. Leo hapa tunazungumzia kilimo, na kilimo ni kilimo cha korosho, lakini tutazungumzia vile vile mazao ya ufuta na mbaazi. Tunachotafuta, tunataka tupate jibu, nini kifanyike kiweze kuboresha maisha yetu. Lakini kwenye kutafuta jibu hilo, tunatakiwa tufanye tathmini, na unaona hiki ni kikao cha tathmini kwa yale ambayo tumeyafanya mwaka wa fedha uliopita au tuliofanya mwaka jana, alafu tuweke mikakati kwa mwaka ujao, nini kifanyike. Kwa maana hiyo ni utaratibu mzuri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya umesema, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tumepata pembejeo za kutosha na kwa wakati, lakini kwa wale ambao walijiandikisha katika mfumo, kwa wale ambao walijisajili, yawezekana kuna watu hawajajisajili. Kwa lazima tuhakikishe wote ambao wanastahili kuchukuliwa kumbukumbu kuwa ndani ya mfumo wetu lazima wawe ndani ya mfumo, kwa sababu huo ndio msingi wa wao kupata pembejeo viuatilifu. Kwa mimi ningependa zaidi, na nadhani iwe hivyo tunapoelekea mbele, tukija kufanya wasilisho tuseme mwaka jana lengo lilikuwa ni uzalishaji kwa kiwango gani, kwa maana wa wingi wa korosho, kwa maana ya ubora wa korosho, halafu tuone na fedha tumepata kiasi gani. Fedha tumepata kiasi gani nimeweka mwisho kwa sababu hiyo kwa kiwango fulani inaweza isiwe ndani ya mamlaka yetu, kwa sababu tunategemea soko la dunia. Lakini tulipanga tuzalishe tani ngapi, daraja la kwanza ziwe tani ngapi, tungeanza hapo. Na tulipanga tuzalishe tani ngapi mwaka jana na mwaka huu tuzalishe tani ngapi. Sio utashi wetu. Kiwango cha chini cha uzalishaji sio utashi wetu. Kiwango cha chini cha uzalishaji kwa mwaka mpaka 2025 tunakipata ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi utashi wetu ni zaidi ya tufikie kiwango cha mwaka na kuzidi, kwa sababu tuna lengo la kuzalisha tani 36,000, na matarajio yangu ni kwamba kila mwaka tunasema tunazalisha kiasi gani kwenda kufikia lengo lile. Kwa hiyo hapa tuseme kiwango cha chini cha uzalishaji kwa mujibu wa ilani tuliyopewa serikali kusimamia kuzalisha kilikuwa ni tani kadhaa. Kwa hiyo lazima tuzalishe tani zile na kwenda mbele, lakini daraja za daraja la kwanza ni asilimia ngapi? Tunaona mwaka jana asilimia 96.3, mwaka juzi asilimia 72 nadhani, lakini 72 tumezalisha kiwango gani? Asilimia 96 ni tani ngapi tumezalisha? Kwa mimi matarajio yangu ni kwamba tuanze hapo, alafu tunajiuliza kwa nini hatukufikia? Sio hivyo jamani? Ili sasa wakulima tuseme na wataalamu watuambie hatukufikia tulipopanga kufika kwa sababu 1, 2, 3. Alafu tunakuja ili tufike hapo na kuzidi tufanye nini? Jamani, tunaelewana? Ili tufike hapo tulipotarajia kufika tufanye nini? Tufanye nini kwa maana kadhaa. Kwanza, utashi wa kisiasa tunao. Tukitoka hapo tujiulize usimamizi, management ya usimamizi wa zao lote, kwa maana wenzetu wa bodi wanafanya sawa? Management ya Koreko inafanya sawa?
Wakulima wenzangu, mnafanya sawa? Na mimi ningependa niwaombe sana ndugu zangu, hapa si msikitini, hapa si kanisani, ambapo maaskofu na mashehe wanarudia mambo yale, msilewe, msizini, msiibe, miaka yote. Hapa tunakubaliana, tunalokubaliana tutatekeleza. Maana yake mimi sitarajii nije hapa tena niwaambie msafishe mashamba. Kwa nini nirudie kila mwaka? Tujue kwa nini hatujafika, ili tuiambie serikali. Serikali tulisema tupate pembejeo kwa wakati, tunatiki. Ili tufike pale tulisema zimekuja kwa wakati, ndio tunatiki. Kwa nini bado hatujafika? Tuje tujue changamoto iko wapi. Hiki ni kikao kazi, ili tuweke mikakati. Kama ni kuwajibisha watu wa Korepu, tuwajibishe. Kama ni kuwajibisha si serikali, mimi siwasaidii vizuri, mniambie. Tunaelewana jamani? Bila hivyo hatutatoka. Na vikao vyetu hivi, mimi ningeomba sana tuzungumze issues, tuzungumze changamoto, tuambiane ukweli. Tukitoka pale nje tushikane mikono, tuongee changamoto iko wapi. Tukidanganyana hapa, mimi aina yangu Mwenyezi Mungu alivyoniumba, takwambia hii ni kalamu ya kijani. Sio yule kiongozi wa kuambia hii kalamu nyekundu, wewe unajua ni ya kijani na mimi najua ya kijani. Sasa hey, nyekundu, nyekundu. Siko hivyo. Tuambiane ukweli. Ukweli ndio utafanya tusogee wapi? Mbele.
2023. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya wakulima wenzangu wa korosho wa wilaya ya Mkuranga, naomba utufikishie salamu zetu za shukurani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Msimu huu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakulima wa korosho tumepata pembejeo ya kutosha. Sio tu pembejeo ya kutosha, pembejeo imekuja kwa wakati na takwimu ile ambayo ilikusanywa na wataalamu wetu ilimwezesha Mheshimiwa Rais kujua mahitaji yetu, na baada ya kujua mahitaji yetu tuliweza kupata madawa na pembejeo ya kutosha kwa wakulima wote ambao walitumia fursa ile ya kujisajili na kutoa takwimu sahihi. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana, naomba utufikishie salamu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, 70% ya pembejeo zilizopokelewa ndani ya mkoa wa Pwani zimekuja wilaya ya Mkuranga. Hii inaonyesha kwamba serikali ipo tayari na inaendelea kuwa tayari kutusimamia na kutuwezesha wakulima wa korosho. Hii kwetu sisi wakulima wa korosho wa wilaya ya Mkuranga ni nafasi adhimu, na tunakuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutatumia facility hiyo ambayo tumepewa kuweza kukusanya korosho na kusimamia zao hili kwa weledi na uaminifu mkubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimekuwa nikifuatilia tahadhari zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Tahadhari hii inatuonyesha mwaka huu katika kipindi hiki tunaweza tukapata mvua nyingi. Nashukuru baada ya taarifa hizo za tahadhari kuwafikia viongozi, taratibu za kuanzisha ufunguaji wa msimu wa korosho kwa mwaka huu zimeanza. Nikushukuru sana wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa namna ambavyo umekuwa ukifuatilia swala hili kwa ukaribu sana, na nafurahi kuwaeleza wakulima wenzetu wote taratibu zile za awali zimeshakamilika na tunatarajia kufungua msimu wa korosho kuanzia tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka huu. Hii itatuwezesha korosho yetu kufika ghalani mapema kabla ya mvua hizo kuchanganya, lakini pia itatuwezesha kuendelea kusimamia zao hili na msimu huu kwa ukaribu sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi wakulima wa korosho wa wilaya ya Mkuranga tuna changamoto kidogo. Mfumo wa stakabadhi ghalani unatoa fursa wauzaji wa awali, wale wadau ambao huwa wanajitokeza kununua Nje ya mfumo wa stakabadhi ghalani. Hapa sisi tuna mdau anaitwa Biotan, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Biotan amekuwa akichukua korosho ya gredi ya kwanza kwa 90% na yale makubaliano ambayo wanaingia na wakulima wetu hayafikii.